Naitwa Emily Lerosion kutoka jamii ya Wasamburu wanaotoka nchi ya Kenya, the northern part of Kenya. Na mimi ndio mwanzilishi wa The New Dawn Pacesetter. The New Dawn Pacesetter ni organization ambayo bado ni changa. Nimeanzisha tu mwaka huu na credits zote zangu zinaenda kwa organization inaitwa Samburu Women Trust ambao wameniwezesha kukua na kuweza kutimiza ndoto yangu ya kufanya na jamii ya Wasamburu kwa kina mama na wasichana.
Na nini hasa ambacho unakishughulikia hasa kwenye hili shirika lako changa kwa upande wa kina mama na wasichana wa Samburu?
So shirika langu la kina mama ni shirika ambalo linashughulikia mambo ya wasichana, kuwaokoa wasichana wanaoingia katika ndoa za utotoni, na tunafanya tukiwa kina mama wa mashinani. Tunahusika kwa kwenda kuwaokoa wale wasichana hata wanapofanyiwa tohara, na tunawaingiza shuleni. Na sana sana tunaweza kufanya hii kazi kwa kufanya kazi za kina mama za kutengeneza bidhaa za kuuza kama hizi shanga unaona nimevalia hapa. So tunatengeneza shanga alafu tunarudi tunauza, then zile profits tunapata ama zile faida tunapata tunarudi tunalipia wale watoto wetu shule wenye tunawaokoa katika ndoa.
Sasa tukianza mwanzo kabisa kwamba mnaenda mnawaokoa, mnafanya vipi kwenda kuwatoa watoto ambao tayari wameolewa wako kwa waume zao?
So sisi vile tunafanya, hatungojei mpaka wafike kwenda kwa wale waume wanaowaoa, kwa sababu kile ambacho kinafanyika katika jamii yetu kabla msichana hajaolewa, huwa kwanza inajulikana kwa jamii kwamba kuna wazee ambao wamekuja kuombana msichana fulani, wanataka kumuoa. So tunaposikia hivyo, kuna wale wamama tuko nao pale mashinani ambao wanachunguza, na wakisikia kitu ambacho kinafanyika kama hicho, wanatujulisha wale wamama ambao wanahusika kuokoa wale wasichana. So sisi tunatumia njia ya kwenda kwa wazazi wa yule mtoto, tunajaribu kuwaongelesha kwa urafiki. Tukiona kwamba hatuelewani, tunarudi tunaenda kwa chief ama the elder wa community, tunamueleza kwamba kuna mtoto wa miaka 10 ama 12, tunasikia anaolewa na hatungependa aolewe, tunataka kumshughulikia aingie shule. So yule chief ndio atatumia sasa njia zake, anatupatia mandate, ama yeye mwenyewe anaenda kwa baba ya yule mtoto na anamueleza kwamba yule mtoto hafai kuolewa. So sasa wakati ikifika hapo inarudi inakuja kwetu. Tukishaweza kushinda kufanya yule msichana kutoolewa, sisi wenyewe sasa tunachukua hatua, tunaenda tunarudi kwa wazazi, tunawaambia sisi tungependa huyu mtoto aingie shule. So wanakubaliana na hiyo, kwa sababu tayari wakishashindwa kumuoza huwa wanasema huyo mtoto sasa ni nyinyi mliharibu, tungekuwa tumepata ng'ombe, so sasa mshughulikie.
Mchukue.
So tunamchukua yule mtoto tunamweka shule. Na
Na wazazi, kwa sababu hii ni mila kwa jamii ya Wasamburu imekuwa muda mrefu, wazazi na jamii ya Wasamburu wanaelewa mnachokifanya au kunakuwa na upinzani mkubwa?
kuna upinzani mkubwa, lakini tunajaribu vile ambavyo tunaweza kuwahimiza waone umuhimu wa masomo, na hivyo tunafanya pia kwa kutumia example yetu, mifano yetu.
Mifano.
Kama for example mimi mwenyewe nikienda pale kwa jamii nikiwa msichana ametoka kwa hiyo jamii na ninafanya kazi pale nyumbani, nashughulikia wazazi wangu, nasomesha wandugu wangu wale wadogo, nashughulikia wazazi na wanunulia vitu nyumbani, wanaona kumbe hata msichana anaweza soma na anaweza pia kusaidia jamii. So wakiniona nikifanya hivyo ama nikienda pale kwa mashule kuongea na wasichana shuleni, wana feel kwamba ama wanahisi ya kwamba kumbe msichana anaweza soma na arudi atusaidie pale nyumbani. So kuna wale ambao bado wanapinga, lakini wengi wao wanaweza kubaliana na sisi ama kuelewana na sisi wakiona kwamba wasichana wale wamesoma wanarudi kufanya kazi nyumbani.